Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila ambacho anaposti mwanadada AALIYAH kinapata comment nyingi kweli kweli. Watu wanamwaga sifa kwa AALIYAH. Hapa ndipo ambapo napata kujua kwamba okay, kumbe bwana hawa watu wa Instagram saa nyingine unaweza kukuta anayeenda kwa Zuchu na kudai kwamba Zuchu ndio kiboko ya AALIYAH, ndo huyo huyo pia anaweza karudi kwa AALIYAH na kumwambia wewe ndo kiboko ya Zuchu. Kwa hivyo mashabiki bwana hawaeleweki, lakini kiukweli chochote ambacho anakiposti AALIYAH sasa hivi comment za waja ni nzuri kwamba you are so classy, you are so beautiful, wewe ndo mke halali wa Diamond. Zuchu pia naye akiposti hivyo hivyo, you are so beautiful Zuchu, wewe ndo mke halali kabisa ya bosi. Wengine wanasema kwamba oh, Zuchu bwana kwa AALIYAH aingie hata mara 1000. Wanaenda tena kwa Zuchu wanasema kwamba Zuchu wewe AALIYAH kwako haingii hata mara 10,000. Kwa hivyo comment kama hizo ni nyingi kweli kweli. Sasa hapa AALIYAH bwana ameposti kijivideo hiki, alikuwa kwenye event ya hii ni Woman in Leadership. Woman in Leadership ni CRDB Bank. Sasa hapa kwenye comment za watu huyu akaja akasema pia kwamba most beautiful woman on earth. Huyu akasema pia kwamba Mrs. Dangote halali kabisa. Yeah, so unaweza kuona hapo watu wanasema AALIYAH bwana ndo Mrs. Dangote halali kabisa. Pole kwa uzuri mrembo wetu dia. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, nasema kwamba legs. Anasema you are so beautiful AALIYAH, mashallah. So huyu hapa yeye amesifia miguu. Kwamba bwana miguu wow. Kwa sababu kwamba nice look, kaweka emoji za pambe, moto pamoja na love. Kwa sababu kwamba TG uliponunulia dress, tag uliponunulia, alikuwa maisha hivyo, tag uliponunulia dress. Kwa sababu kwamba mke wa Chibu halali, akaweka emoji ya kucheka. Unaona? Sasa Zuchu pia kule naye akiposti mke wa Chibu halali kabisa. Kwa hao mashabiki bwana ni hatari. Kwa sababu kwamba very cute and talented. Kwa sababu kwamba love you so much, you are so pretty. Kwa sababu kwamba very cute and talented. Rudia comment by the way. Kwa sababu kwamba mzuri kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba you are so beautiful, be mzuri, glowing girl, kamoto, katoto kamoto. Pole kwa uzuri na urembo my dear. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah Mrs. Nasibu. Unaona bwana. So comment kama hizi zipo kote kote kule. Kwa Zuchu watu ndio mke halali Mrs. Nasibu, wakirudi tena huku Mrs. Nasibu. Kwa sababu kwamba gorgeous. Au na mashabiki na wao pia wameshindwa kuchagua kwamba kati ya AALIYAH na Zuchu anamtaka nani, kama ambavyo Diamond Platnumz yeye pia kalemewa kuchagua kwamba ni nani ambaye atamuoa. Diamond kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba ameshindwa kuchagua moja. Anasema kama ni kuoa atawaoa wote. Ila watu sasa wanaulizana kwamba kwa nini AALIYAH anafichwa sana? Kwa nini AALIYAH yeye hataki kuwekwa wazi? Kwa sababu kwamba gorgeous, kwa sababu kwamba the dress mwa. Huyu akasema pia kwamba Mrs Dangote mashallah wow. Basi imebaki harusi tu. Kwa sababu kwamba pretty AALIYAH, the meaning of class and beautiful. Alafu kuna mtu anaweza kumchiti huyu binti mrembo kama huyu kweli, lavish. So huyu hapa anasema kwamba kuna mtu kweli unamkuta anamchiti AALIYAH, mtoto mrembo mzuri kama AALIYAH. Beautiful girl, humble. Haki Mungu wako halali na hajawahi kusinzia hata kidogo. Kipenzi anakuombea mengi mazuri ya kuangukie. Huyu akasema kwamba pretty girl, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema dropping on all your posts because that is exactly who you are, the queen. Alafu AALIYAH akaja akamwambia my baby. Yakasema pia kwamba DJ Senorita akaja akasema kwamba it was such a great time working with such a beautiful and talented MC. AALIYAH akaja akamwekea emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba Ila wewe mtoto bwana nakupenda kweli kweli. Anasema kwamba mtoto mpole mzuri amependeza. Kwa sababu kwamba da AALIYAH kaweka mikono juu. Kwa sababu kwamba mchumba kaweka mikono juu. Yakasema kwamba wewe ni mzuri bwana kama simba wa Fadlu Davids. Yakasema pia kwamba ila huyu dada bwana kwenye kuvaa anajua sana ise. Yakasema kwamba oh God, anasema thank you for this woman. Wewe ndo most beautiful woman unayejielewa in Tanzania and the world in general. Anasema kwamba anaibisha amtagi ambaye kwamba amtagi wake famba hizo. Hey. So huyu hapa anasema kwamba asante Mungu kwa kutupa huyu mwanamke. Anaona AALIYAH ndo mwanamke mzuri na anayejielewa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Anasema anaibisha amtagi wake famba hizo. Yakasema kwamba vile ulivyo mrembo mashallah. By the way, kila mtu ana wake jamani anayempenda. Kwa hivyo usikatae. Ukikataa manake ndo umepewa nafasi tagi wako unayemkubali. Kwa sababu kwamba hii nyimbo kwa wanaojiandaa kuolewa dada. Hii nyimbo ni kwa wanaojiandaa kuolewa. Wimbo aliokuwa anasikiliza ni wimbo wa nani huu? Ni wimbo wa nani huu? Acha kupata hapa imekuwa mtihani. Haya. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba vile ulivyo mrembo mashallah. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Yakasema pia kwamba galbi galbi. Kwa sababu kwamba hii nyimbo kwa wanaoja okay. Yakasema kwamba you look so pretty AALIYAH. Kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe mdada bwana ni mrembo sana mashallah. Huyu akaja akasema kwamba AALIYAH Monikombati. Kwa sababu kwamba my role model. Huyu akasema kwamba icon. Huyu akasema pia kwamba oh, pretty.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.